Sisi tushavuka huko. Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Hakuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule.
Mimi nalalamika lakini
Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa.
Mtenda ametendewa Hashimu.
Hashimu,
Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Mtenda ametendewa.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi. Bas, hatujapoteza mechi, tumekunja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Hivyo amezungumza Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima mfunge Young Africans, na nyie mnapata nafasi mnashindwa kumfunga Young Africans, hivyo ubingwa kwenu ni ndoto. Unazungumziaje hili?
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
Za nani? Za Young Africans?
na Azam FC au mechi nne, ndo mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndo mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu.
Yes.
Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africans. Ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika. Alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe. Ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi. Ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga una mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili. Zikishakuwa nne maana yake umekuja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda wapi? Daraja una ujue unashuka ujue. Hapo we na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC haijapata ubingwa toka 2014. Nini matamanio yenu kuhitaji ubingwa mwingine Hashim Ibwe?
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuuendea ubingwa. Hatutaacha mtu yoyote au kitu chochote kikae mbele yetu. Vinginevyo ni kadari Mungu alivyotupangia, lakini sisi mnaona wachezaji wetu wako disappointed wakifanya vibaya, wanafurahia wakifanya vizuri, na wakiwa uwanjani wanapambana ili kufanikisha lengo.
Ujio wa Ibenge hadi sasa hivi una maana gani kwa
Taja jina lake vizuri, huyo baba anaitwa Jean Florent Ibwe Ibenge.
Florent Ibenge?
Yule mwalimu kwa profile kubwa, transformation ambayo amefanya ndani ya klabu yetu ni kubwa sana, na imani yake kwa wachezaji wetu vijana itatuzalishia nyota wengine wakubwa. Mliona leo Ashraf Kibeku amecheza, ameperform. Ashraf Kibeku huyo alicheza mechi dhidi ya Simba kule Zanzibar. Wote wana display nzuri, wanacheza vizuri. Jean Jacques Ngita ameitwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Kongo ya chini ya miaka 23, striker wetu aliingia na jezi namba 19 juzi kwa sababu ya Azam FC na nafasi ambayo anatoa Ibenge. Kwa hiyo mwalimu wetu tunampenda, tutaendelea kushikamana naye, tunaamini kwamba atatufikisha nchi ya ahadi. Thank you.
Hashimu, mmetoa sare siku ya leo.
Mwenye maiki.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mwenye maiki.
Mechi nzuri.
Mwenye maiki.
Tumecheza vizuri, tumepata alama moja alhamdulillah. Lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga. So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mliwafunga Simba lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea. Lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja.
Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch timu inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji wenu?
Wachezaji wetu always wana perform. Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui Mtibwa hawawezi kuonyesha mchezo mzuri wala kupata matokeo mazuri kwenye mashindano. Ndio kitu ambacho watu wengi wamejiwekea kwamba matokeo mazuri yatapatikana kwa Simba au kwa Yanga. Siku ikitokea timu tofauti na hizo imecheza vizuri kwa kiwango chake, basi walikamia au walienda, kuna kitu wameahidiwa au wamefanyaje. Tulichokifanya leo 11 uwanjani wanaume, technical bench sila kwetu ni kubwa kuliko timu yoyote nchi hii na ni na quality. Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi. Ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao, si tushavuka huko.
Wanalia na waamuzi Hashim.
Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Si mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Hakuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA.
Baba Rabi ati njoo chukua 50,000 kwangu.
Kwa uchawi wenu labda mwache uchawi wenu.
Nikwambie kitu kwa uchawi gani? Nisikie vizuri.
Tanzania bara.
Eh? Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na nakwambia kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake Yanga nzima. Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu. Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri. Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi. Nakwambia mzuri. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi. Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake. Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye. Unaenda kutana na Libasse Gueye. Unaenda kutana na Aura. Unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha dhahabu.
Kibabage wameacha dhahabu. Baba Rabiat, sema wewe mechi leo umefurahiwa leo kutoa sare.
Kwanza Yanga ni bingwa. Hilo ni la kwanza. Wana Yanga. Yanga ni bingwa, tunachukua ubingwa.
Tunajua.
Tumeteleza kidogo. Yaani inaitwa kuteleza.
Tumeteleza.
Subiri kwanza. Wana Yanga ngoja kwanza, subiri. Ngoja. Mpira tumecheza tujacheza? Tumecheza vizuri. Kwanza Azam kamfunga Koro. Inajulikana kamfunga Koro.
Yaani leo tumecheza na Koro.
Tumefunga vizuri. Kwanza wametunyima penalti. Refa kanunuliwa na Azam.
Sasa wewe bora ulinyimwa penalti, sisi tumenyimwa goli. Sisi tumenyimwa goli.
Subiri.
Wewe umenyimwa penalti, sisi tumenyimwa goli. Na ndio maana timu pekee iliyotufunga kweli si kweli. Tanzania hii timu inaweza kutusumbua sisi ni Azam, lakini timu nyingine wanaweza katoa sare wakafurahi, umeelewa? Kikubwa mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, wamejitahidi kucheza na Azam. Mpira tumeuona na ubovu wao tumeuona, lakini wasikubali kuja kukutana na Simba Sports Club. Mimi nakwambia kabisa, wasikubali kukutana na Simba Sports Club. Maana nakwambia kweli, watu waandae kamba, mashabiki wa Yanga tayari. Wewe unaona, watu waandae kamba. Mimi nakwambia unaona yule tayari washaanza hivyo. Huyu anza kafika mpaka kwao wanaongea hivyo hivyo. Nakwambia kweli. Mimi nakwambia kabisa. Yaani kama rais wa heshima wilayani Kilindi.
Amevaa jezi ngapi?
Mashabiki wa Yanga bado kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu.
Unawaambia nini sasa Young Africans ambao mpaka hivi sasa bado gap la point la alama 3?
Mimi ninachowaambia kwa msimu huu wa 2026 Simba bingwa.
Azam mwenyewe anakuita mai wake.
Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana unanijua mimi ninapopatikana.
Azam mwenyewe anakuita mai wake.
Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu
Weka ahadi.
Nisikize vizuri. Nisikize. Ujinga upi unaona? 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 Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa Baba Rabiat. Nisikize vizuri. Hii 50,000. Unasikia Baba Rabiat?